Hicho ndo ambacho nakitaka, hicho ndo ambacho nakitarajia, yani tutoe upinzani, yani isiwe kaja namba yake ipo na uhakika wakichafue kweli kweli.
Wakija wanakwenda uwanja wa mazoezi, kocha aamui pale, yani amekuja uwanja wa ndege moja kwa moja naingia kikosi cha kwanza, kwa sababu lazima atakutana nao kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Kwenye uwanja wa mazoezi akikutana nao wakati ana train na watu wanavyoperform, ataona "Oh, wow, kumbe ndo maana
Lakini timu zetu George, Nasri na Paul hapa mtanisaisha kama nakosea, kuna wakati zinakuwa na pressure kubwa.
Ndio.
Kwa maana gani? Usajili unafanyika wa mchezaji wa kigeni alafu asicheze, sijui umeelewa?
Wapo wachezaji wa kigeni ambao hawacheze pia.
Nakwambia sasa, chukua hiyo.
Ahmed, ingekuwa kwamba yeah, of course.
Ndio maana nasema uwezo uzungumze, na ningetamani kuona wazao wanapambana kweli kweli.
Yeah. Ndo nakwambiaje, shida ni kwamba hawa wachezaji wa kigeni muda mwingine wapo ambao kweli unaangalia ni average, wasema huyu tena alisajiliwa vipi? Lakini kwa wapo ambao wanacheza alafu tunashindwa kutengeneza hoja. Yaani unaona performance zao uwanjani mpaka unasema hata sijui nimweke benchi ili acheze mzawa, lakini ukiangalia performance yake uwanjani yule mgeni unasema sana.
Asi ndio hilo linalotokea Simba. Wow.
Kwa mfano tena kwa mfano Simba umeenda mbali, ambao tunajua jinsi wanavyoperform.
Onyango wanakiwasha kweli kweli.
Yanga wakati wachezaji wanasajiliwa, kila mtu alikuwa na equal chance, kila mtu alikuwa na nafasi sawa. Waziri Junior alianza mechi hapa tangu yuko yule Msebia, akaja Mwambusi katikati, akaja Kaze tena, akaja Mwambusi tena. Hapa mwanzoni mwa ligi alikuwa anacheza Waziri Junior, kakosa magoli, kakosa magoli, performance zake sio nzuri, sio nzuri. Baadaye Yakubu huyo Yakuba. Sasa hivi utasema kweli jamani tumrudishe Waziri Junior? Kwa mfano ligi, kwa mfano sasa hivi tuseme ingekuwa haijaisha inaendelea, kuna mtu yeyote Mtanzania ambaye angesema bwana tuwape nafasi wazawa, kwa hiyo acheze pale Waziri Junior tumweke nje Yakuba? Kwa sababu hata Yakuba naye alikuwa anakaa benchi. Wote kwa mfano nakuelewa kwamba sasa ni wao sasa.
Mi nakuelewa, sijui kama umenielewa. Yaani ninachokisema Nasri ni kwamba yani unakiwasha mpaka ni kocha mwenyewe amfikirie hata huyo Yakuba, sio umeelewa?
Yes. Yeah.
Inaanza kwa mchezaji mwenyewe.
Inaanza yeye kwa mchezaji, kwa sababu wapo wachezaji ambao wazawa.
Yani
La sivyo tukubaliane kwamba wachezaji wetu viwango vyao ni vya chini.
Kwa mfano Feitoto mpaka sasa hivi kashikilia namba.
Ndio. Na ndio inapaswa kuwa hivyo.
Hajatoka. Kuna muda kipindi cha Kaze mwishoni nafikiri hata alivyokuja Nabi. Tena huo ndo mfano mzuri. Hata alivyokuja Nabi, kuna kipindi Feitoto alikuwa anaanzia benchi.
Bench ya.
Alikuwa anacheza yule Kalinyo pale nini katikati, alianzia benchi. Inawezekana uwanja wa mazoezi Nabi akamwambia Feitoto, nafasi yako nzuri ile pale, hebu fanyia kazi tuone. Kwani vitu vinaongopa? Yaani kocha mzuri, mimi bado watu huwa wanapenda kuambia kocha mzuri ambaye anapenda matokeo hawezi kumwacha mchezaji ambaye anafanya kile anachoagiza uwanja wa mazoezi akaenda kukifanya kwenye mechi na performance zake zikaendelea kwa za juu. Hawezi kukaa bench. Kama ingekuwa kwa mfano Nabi anamchukia labda Fei, labda hataki wachezaji labda wazawa, Fei asingerudi kikosini. Lakini sasa hivi mechi 10, 7, 8 za mwisho Fei ameonekana best player wa Yanga. Ni kwa sababu gani? Karudi uwanja wa mazoezi, kocha akamwambia fanya A, B na C, jitume, unarudi kwenye kikosi changu. Sasa hivi Feitoto yani hata kwenye makwapa kuna majipu saizi, yani anavimba kwamba ameonesha kile kitu na kocha ameendelea kumpa nafasi.
Sasa akishaonyesha mchezaji wa mzao, akishaonyesha kiwango akapata nafasi, consistency inapotea. Sijui umeelewa? Sasa hapo lakuja, ndio nakwambia hapo sasa lakuja tatizo jingine.
Sasa hapo shida ni yake sasa.
Kwa hivyo
Lakini mentality ambayo imekaa kwa mashabiki wengi Ambangile na Ahmed, na kuelewa kwamba asilimia kubwa mashabiki wengi wanaamini mchezaji kutoka nje ya nchi akisajiliwa hapa lazima acheze.
Lazima acheze.
Lazima acheze.
Kwa sababu gani?
Yaani wao akili yao iko hivyo.
Kwa sababu wanaamini ukimtoa mchezaji kutoka nje akija hapa ana uwezo zaidi ya hawa ambao wapo.
Ndio. Ana uwezo zaidi ya hawa hapa wazawa. Na pia hiyo pia inawatisha hata hawa wachezaji wetu wazawa. Ndio maana hata jana kwenye kudere ya Momo tulikuwa tunazungumzia pale Simba kuna kina Ndemla hawa, Ajibu, sijui nani na nani. Ndemla makocha kibao amepita pale. Sijui Uchebe, Siveni, sasa Gomez. Lakini nafasi yake ile namba, kwa nini hapati nafasi ya kucheza? Yani tuone kabisa, yani Ndemla anaichukua namba ile 100%.
100%.
Mimi nafikiri saa nyingine.
Sawa, tutarudi hapo. Bwana, shukrani sana kwa Win Princess, kwa sababu hicho ndo ambacho nakitaka. Hicho ndo ambacho nakitarajia. Yaani tutoe upinzani. Yaani isiwe kaja namba yake ipo na uhakika. Wakichafue kweli kweli.
Wakija wanakwenda uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Kocha aamui pale, yani amekuja uwanja wa ndege moja kwa moja naingia kikosi cha kwanza, kwa sababu lazima atakutana nao kwenye uwanja wa mazoezi. Kwenye uwanja wa mazoezi akikutana nao wakati ana train na watu wanavyoperform, ataona wow, kumbe ndo maana
Lakini timu zetu George, Nasri na Paul hapa, mtanisaisha kama nakosea, kuna wakati zinakuwa na pressure kubwa.
Ndio.
Kwa maana gani? Usajili unafanyika wa mchezaji wa kigeni alafu asicheze. Sijui umeelewa?
Wapo wachezaji wa kigeni ambao hawachezi pia.
Nakwambia sasa, chukua hiyo.
Ahmed, ingekuwa kwamba yeah, of course.
Ndio maana nasema uwezo uzungumze, na ningetamani kuona wazao wanapambana kweli kweli.
Yeah. Ndo nakwambiaje? Shida ni kwamba hawa wachezaji wa kigeni muda mwingine wapo ambao kweli unaangalia ni average, unasema huyu tena alisajiliwa vipi? Lakini kwa wapo ambao wanacheza alafu tunashindwa kutengeneza hoja. Yaani unaona performance zao uwanjani mpaka unasema hata sijui nimweke benchi ili acheze mzawa, lakini ukiangalia performance yake uwanjani yule mgeni unasema sawa.
Asi ndio hilo linalotokea Simba. Wow.
Kwa mfano tena kwa mfano Simba umeenda mbali, ambao tunajua jinsi wanavyoperform.
Onyango wanakiwasha kweli kweli.
Yanga wakati wachezaji wanasajiliwa, kila mtu alikuwa na equal chance, kila mtu alikuwa na nafasi sawa. Waziri Junior alianza mechi hapa tangu yuko yule Msebia, akaja Mwambusi katikati, akaja Kaze tena, akaja Mwambusi tena. Hapa mwanzoni mwa ligi alikuwa anacheza Waziri Junior, kakosa magoli, kakosa magoli, performance zake sio nzuri, sio nzuri. Baadaye Yakubu huyo Yakuba. Sasa hivi utasema kweli jamani tumrudishe Waziri Junior kwa mfano ligi, kwa mfano sasa hivi tuseme ingekuwa haijaisha inaendelea, kuna mtu yoyote Mtanzania ambaye angesema bwana tuwape nafasi wazawa, kwa hiyo acheze pale Waziri Junior tumweke nje Yakuba? Kwa sababu hata Yakuba naye alikuwa anakaa benchi. Wote kwa mfano nakuelewa kwamba sasa ni wao sasa.
Mi nakuelewa, sijui kama umenielewa. Yaani ninachokisema Nasri ni kwamba yani unakiwasha mpaka ni kocha mwenyewe amfikirie hata huyo Yakuba.
Yes.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Inaanza kwa mchezaji mwenyewe.
Inaanza yeye kwa mchezaji, kwa sababu wapo wachezaji ambao wazawa.
Yani
La sivyo tukubaliane kwamba wachezaji wetu viwango vyao ni vya chini.
Kwa mfano Feitoto mpaka sasa hivi kashikilia namba.
Ndio. Na ndio inapaswa kuwa hivyo.
Hajatoka. Kuna muda kipindi cha Kaze mwishoni nafikiri hata alivyokuja Nabi. Tena huo ndo mfano mzuri. Hata alivyokuja Nabi, kuna kipindi Feitoto alikuwa anaanzia bench.
Bench ya.
Alikuwa anacheza yule Kalinyo pale nini katikati, alianzia bench. Inawezekana uwanja wa mazoezi Nabi akamwambia Feitoto, nafasi yako nzuri ile pale, hebu fanyia kazi tuone. Kwani vitu vinaongopa? Yaani kocha mzuri, mimi bado watu huwa wanapenda kuambia kocha mzuri ambaye anapenda matokeo hawezi kumwacha mchezaji ambaye anafanya kile anachoagiza uwanja wa mazoezi akaenda kukifanya kwenye mechi na performance zake zikaendelea kwa za juu. Hawezi kukaa bench. Kama ingekuwa kwa mfano Nabi